Guys, nipo nyumbani hapa. Najiandaa kwa ajili ya kuingia field. Tunaingia field karibu kama siku 14 tutakuwa field. Maanake tunazungumza field, tunazungumzia unaingia porini au tuseme unahitaji kwa Kiswahili, unakuwa haurudi nyumbani kwa siku 14, unakuwa porini unafanya mazoezi kutokana na MOS yako. Kama sisi ni operators, unakuwa kule unafanya mazoezi ya kijeshi, lakini kwa ajili ya kutengeneza battlefield, kuchimba, vyote hivyo unavyofanya. Sisi tunakuwa tuna operate mashine, kuchimba, kuweka the obstacles kwa ajili ya mapambano, kwa ajili ya vitu kama hivyo. Kwa hiyo tutakuwa field kiufupi, na I hope umenielewa kiufupi, siwezi nikakuelezea in details. Kwa hiyo hatutarudi nyumbani kwa siku 14, tutakuwa huko nje, baridi, mvua, jua, kila kitu ni chetu. Hiyo pia ni katika part ya kuwa mwanajeshi, ni sehemu ya kuwa mwanajeshi, sio? Kama umekubali kuwa kuserve kuwa jeshini Marekani, United States of Army, hiyo ni part of the thing, the culture of US soldiers. Unakuwa unaingia field na inategemea, the shortest inaweza ikawa hiyo siku 4, inaweza ikawa wiki 2, unaweza kaenda mpaka mwezi unakaa field. Yeah, inategemea na mission, what the mission. So leo nataka nikuonyeshe vitu ambavyo najiandaa mimi binafsi kuingia navyo field. Na sleeping system ya hapa nishaiingiza hapo, nimeifunga, sidhani kama utaiona. Humu ndani kuna hizi, kuna hii ndani huko kuna vitu unaweza inakuwa inaitwa sleeping system. Ni sehemu, ni sleeping system, najaribu kutafuta Kiswahili cha kutafsiri vizuri. Ni kama mashuka yako ya kulalia tuseme, hata shuka lenyewe sio sahihi. Unakuwa kama kila kitu unakivaa, unakuwa kama kipepeo anavyokuwa anatoka kwenye yai. Anafunza anavyokuwa anageuka kuwa kipepeo, anakuwa kama na vitu kama la kuna ngozi na kuwa anaivaa. Sasa hiyo inakuwa kama imetengenezwa kama vile design ya kipepeo anatoka kwenye yai, sijui kipepeo anatoka kwenye yai vyovyote. So inakuwa very thick, ni nene ambayo inakukava kwenye na baridi. Kama usiku unaenda kulala unajifunika kama shuka, lakini sio shuka, inakuwa kama nguo unaivaa mwili mzima. Unaweza kulala na kila kitu inakuwa inakusaidia. Kuna sijui niitoe, naona sitaki kutoa kwa sababu it's a lot of stuff kupack tena, maana nishapack vitu vyangu kuvitoa na kuwa ngumu, sitaki kuharibu. Humu utaona uniform hizo, kuna uniform, kuna vitu kibao. Kuna hii hapa ni kiti, nimekiandika jina langu ili mradi mtu asije akakiiba au akanini, sababu tunaenda wengi nje huko. Kiti hicho, lakini hichi kiti ni cha kukunja na kukunjua, ni kiti ambacho unakitumia ukiwa field, maana yake hamna kiti cha luxury, hamna kochi. Kwa hiyo unakuwa kama hicho unaweka unakaa, kwa sababu hutaki kukaa kwenye ground, hutaki kukaa chini kabisa kwenye mchanga, unakuwa kama una kitu kama hicho unaweza kukalia. Umeona kinakunjuka na kinakunjwa kama hivyo. Alafu pia humu ndani ya hichi kitu ukinunua kinakuja na hiyo zipo hapo. Utaona humu ndani kama kina vitu vitu. Humu ndani nimeweka hygiene stuff, nimeweka miswaki, nimeweka dawa ya meno, nimeweka sabuni, nimeweka deodorant, nimeweka vitu vyote vya kwa ajili ya hygiene nimeweka humu ndani. Kwa hiyo utaona pia kuna hii ni e-tool wenyewe tunaita excavation tool, sijui zinahitaji wenyewe wanaita kama hicho. Kwa hiyo hii ni kama chepe tuseme, hichi ni kichepe. So unaona hii, hichi ni kama chepe, hili ni chepe, sio kama chepe, hichi ni kichepe, lakini unaweza kukikunja na kukunjua. Subiri nikunjue. Umeona? Umeona hapo umekunjua, ni chepe. Unaweza kuikunjua tena mpaka likawa kubwa hapo. Pia unaweza kulivuta kama unataka urefu kiasi gani, unavuta hapa, unavuta kama ya sio, huwezi kuvuta. Hii ni kwa ajili ya kukunja na kukunjua. So hapa kama una tie, kama hutaki iwe ina bendi bendi wakati unachimba, haitaki kujikunje kunje, una tie hapa. Kwa hiyo utaona like ya nakikunja. Marekani bwana ana vifaa vizuri sana kwa ajili ya field. Napenda jeshi la Marekani linakusaidia, linakupa kila kitu unachoweza kutumia ukienda field huko nje. Maanake na vinakuwa vizuri kwenye kupack. Yaani angalia chepe unaweza kulikunja likawa dogo kama hivi na afu ukaweka kwenye, wanakupa na kidude cha kuwekea, yani kama kimfuko.
Yaani maisha wanayafanya mara, ndio maana mimi nchi naipenda sana Marekani kwa sababu kila kitu cha ukiachana na jeshi, hata maisha ya civilian wanakufanyia maisha ya rahisi. Angalia hapo, huwezi kujua kama kuna chepe humu ndani, lakini hili ni chepe. Umeona kuna socks humu ndani, kuna vitu kibao kuna hiyo hapo, utaona hapa, sitaki kuelezea, inaonekana tu picha kwa maelezo. Umeona, unaielewa mwenyewe. So hiyo sleeping system pia hii inaitwa self pack. Humu naangalia niweke kitu gani, sababu ni empty sasa hivi, naangalia na vitu vingi vya kwenda navyo, lakini naangalia naenda nikaweka ACH yangu. Umeona, nikaweka ACH. Wana hii sleeping mat kama mkeka wa yoga unaweza kutumia. Jeshi linakupa vitu vingi sana kwa ajili ya uniform, kwa ajili ya matumizi binafsi, unavyoenda field, unavyoenda wapi. Kuna vitu vingine huwezi kupeleka kila kitu field. Unaangalia vitu ambavyo wenyewe unaweza kuwa comfortable. Kama tuna packing list wanakupa, viongozi wetu wanatupa packing list ya kupaki kwenda navyo, lakini wanakuambia sio lazima uende na kila kitu ambacho kipo kwenye packing list ya karatasi. Wewe utaangalia unahitaji nini. Nahitaji kuwa sitaki kuwa kupigwa na baridi nje. Njoo na vitu vya una makoti ya kijeshi. Hauwezi kuja na vitu vya civilian. Onyo, huwezi kuja na nguo za civilian, huwezi kwenda na mashuka civilian, lakini jeshi linakupa mashuka ya kijeshi, manini ya kijeshi ambayo yanakuwa na mabakabaka. So wanakupa kila kitu ambacho unaweza kujikimu kutokana na baridi, kutokana na joto, kila kitu. Kwa hiyo kuna extra pair of boots hizi hapa, naweza nikaziweka kwenye self pack. Kuna vyakula humu, umeona humu? Jana nimefanya shopping kubwa. Nataka niende na vyakula vyangu. Najua Ramadhani inakuja, lakini nataka nikifutari niwe na vitu vya kula. Umeona? Nimenunua hadi mkate naenda nao. Umeona kuna vitu kibao, snack snack. Hivi yote nanunua, kuna tende hizo hapo. Hizi tende. Umeona hizi dates. Kuna tende. Kwa hiyo sitaki kupata shida katika masuala. Mimi napenda kula bwana. Mimi sina mwili mkubwa lakini kwenye kula napenda. Yaani mimi sio wengine tunakula lakini hatunenepi. Lakini kwenye kula ni priority kwangu. Kwa hiyo nimejaza vyakula kibao kwenye hili anaitwa duffel bag. Umeona hii duffel bag nzima ni ajili ya chakula tu. Alafu kuna hii tent. Hili ni tent. Umeona ilivyokuwa portable, yani rahisi. Unafungua hapa tent yako hapo ndani, unaikunja na kukunjua. Yani rahisi sana. Yani maisha wanafanya rahisi sana. Hii ni tent. Tent ni maana yake kwa Kiswahili ni nini? Tent ni sio turubai. Tent ni nini? Guys, mjue siku hizi nayo mnabidi mjiongeze. Kizungu sio kigumu. Tent ni mtaelewa, Waswahili mnajua tent, mtatafsiri wenyewe. Sio gumu. Ambao unakuwa kama kijumba fulani unaingia. Hey, say muziki. Msubiri nistopishe kidogo. Guys, gari yangu ipo very rough kwa sababu mimi ni mwanajeshi na vitu kibao na viekaga humu kwenye gari. So sorry ukiona gari yangu ipo hivi. Kila kitu kipo humu. So nimenunua pia maji haya kwa sababu sitaki kunywa maji ya wanaokuja nayo kwenye magari ya kijeshi yale, sometimes hawasafishi vizuri. They can be real bit nasty. So nimenunua mapakeji yangu nzima ya maji kwa ajili ya siku 14. As long nafunga mchana, haya maji nahisi nitayatumia kwa siku zote kwa sababu mchana sinywi maji, sinywi chakula. Usiku peke yake ndio nakunywa maji. Kwa hiyo hii package dozen nzima ya maji naipeleka. So siwezi nikaleta na vitu vingi vya kijeshi vya kwenda navyo, lakini siwezi kuchukua kila kitu kwa sababu is a lot of stuff man, so ku take care. Umeona, sitaki ku take care vitu vingi. Kwa hiyo hivi nahisi nataka kuonyesha tu field yangu ninavyoenda kujiandaa. Hapa nipo bado kwenye uniform. Saa 8 mchana tunakuwa tunaingia, tuna formation ambayo ya siku nzima. Kesho ndo tunaingia zetu kazini, mzigoni. So umeona hiyo inaitwa self pack. Hiyo inaitwa rucksack. Hii inaitwa rucksack. Ukisikia watu wanabeba rucksack, hii ndo rucksack. Umeona hapo kuna name tag yangu, name tag Mshana. Kwa hiyo mtu yoyote anakuwa anaiona hapo, anajua ya Mshana. So umeona hivyo gari ilivyokuwa compacted. Huu ndo mtaa wetu na hivyo ndo vitu. Kuna vingine siwezi kukuonyesha kwa sababu nishavipaki humu ndani, sitaki kuanza kufungua kukuonyesha kila kitu. Yaani kuna vitu kibao humu. Ukifikiria hii unaweza ukaliona ile begi la kawaida, lakini humu ndani kuna vitu vingi sana nimevipaki humu ndani. Vingi sana. Lakini sitaki kutoa hivyo vitu kwa sababu nimevipaki kwa design fulani. Jeshi la kufundisha viongozi, kuna sergeant wangu mmoja alikuwa ananifundisha jinsi ya kupaki vitu Ukavifanya vidogo kwa nguo, kwa nini unavipaki, unavikusanya, unavifanya vidogo. Unaweza ukakiona kifundo cha nguo kama hivi, lakini ndani yake kuna socks, ndani yake kuna boxer, ndani yake kuna shati, yaani unapaki vitu vina fit humu. Kwa hiyo unaweza ukaliona begi kama dogo, lakini kuna vitu vingi sana umepaki humu ndani, lakini siwezi kuonyesha kila kitu kwa sababu I don't have time for that. Umeona, lakini tu nimetaka kuonyesha rafu rafu kuona how we do it. Umeona, karibu mtaani kwetu, karibu US.Army kwa ambao wanapenda kuja kusave siku moja wakifika Marekani. Hiyo ndio US.Army man. Yep. That's me. See you after field. Au tutaonana kama ikipata muda wa kuonyesha field kidogo pengine. I don't know. All right. Bye.